Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mchezo wa soka, basi swala la kubet ama kamari ni sio geni kwako. Unaona, utakuwa unalifahamu vizuri sana. Watu wengi wamekuwa wakibet ama kuweka dau fulani kwamba timu fulani itashinda na nini, mwisho wa siku wanashinda hizo hela, au sio? Sasa leo kulikuwa kunapigwa game kati ya Tottenham na Aston Villa, timu ambayo anaichezea Mbwana Ali Samatta, kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania. Na ulikuwa ni mchezo ambao umechukua attention kubwa sana ya Watanzania wengi. Mimi mwenyewe vile vile nilikuwa ni miongoni mwa Watanzania ambao tumeutazama mchezo huu. Kwa bahati mbaya Aston Villa ameweza kupoteza kwa kufungwa goli 3-2, unaona eh? Sasa Harmonize ambaye amekuwa akionyesha support kubwa sana kwa Samatta tangia siku ya kwanza aliposajiliwa, leo alibeti na DJ wake wakawekeana dau la 200,000 kwa 100,000, kwa maana kwamba Harmonize alitoa 200,000 akisema kwamba Aston Villa watashinda, alafu DJ wake DJ7 yeye akaweka 100,000 akisema kwamba Aston Villa watafungwa, unaona eh? Na mwisho wa siku matokeo yamekuwa kama nilivyokuambia mwanzo kwamba Aston Villa akaweza kupoteza mchezo huu kwa kufungwa goli 3-2. Kwa hivyo Harmonize anakuwa amepoteza 200,000, yani kaliwa 200,000 na DJ7.
Bwana mdogo wangu, chukulie laki kwenye begi hilo. Hesabu 100,000. 100,000 kwa 50,000. Wewe ukitaka weka 200,000 kwa laki.
Ah, sitaki.
200,000 kwa laki.
Atakayeshinda mnanipoza.
Weka 200,000 kwa laki.
Haya, mimi naongeza.
Wanakaa ndugu zako 200,000 kwa laki.
3.
Samatta waue baba, nichukue laki ya huyu. Sirudishi. Oya, sirudishi hela.
Haya, sawa.
Atakayekula na
Laki, weka achana 200.
Sirudishi hela.
mshikaji anapoza.
200,000 kwa laki hiyo.
Hakikisha.
Sirudishi hela 7.
Haya.
7 sirudishi hela.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Laki yake iko wapi?
Hii hapa.
Hesabu laki. 1 2 3 4 5 6 7 9 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Haya.
Laki hiyo. Oya, sirudishi.
Jamani, hakuna kubadilisha maamuzi.
Atakayekula mpozaji.
Mchopa.
Hakuna kubadilisha maamuzi.
Mchopa. Oya, mchopa. Oya, ndugu yenu kaweka laki huku. Nimwambia laki kwa 200,000 kaweka laki. 7 kaweka laki kwa 2. Nimwambia Aston Villa wanashinda. Nimwambia Aston Villa wanashindwa. Nimwambia laki kwa 200,000.
Kubadilisha maamuzi.
Sibadilishi maamuzi namna kurudisha hela. Yo, let's go baba champion boy, let's go baba.
Well, kama walivyosikia hapo wenyewe wakibishana na kusema kwamba hela hazirudishwi na nini, kwamba walishaweka basi mshindi ndo atakayechukua hizo hela. Kwa tafsiri hiyo ina maana DJ wake ameondoka na 300,000, 100,000 yake pamoja na 200,000 nyingine ambayo ameila ama amempuna kwa lugha za kimtaa zaidi, amempuna Harmonize, au sio? By the way, anachokifanya Harmonize ni kama hamasa tu ya kuhamasisha watu waendelee kufuatilia michezo, lakini vile vile kumsupport Samatta, kwa sababu unafahamu tangia ametangazwa kusainiwa na Aston Villa watu wengi wamekuwa wakionesha ushirikiano mkubwa sana, especially mashabiki wamekuwa wakichangamka sana na kuandika vitu mbalimbali social media. So analolifanya Harmonize ni kama njia mojawapo vile vile ya kuendelea kushow love ama kutoa support, na amekuwa ni mtu ambaye anaonesha kufuatilia sana kila hatua kwa kile ambacho Samatta anakifanya. Kila game ataangalia, na ndio maana leo ameweza kuposti mpaka kufikia stage ya kubeti ama kuwekeana hilo dau na DJ wake. Unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye hajutii kwa nini amepoteza 200,000 ama hajafanya hivi kwa sababu alikuwa anahitaji hiyo 100,000 ya DJ wake, lakini ni kama hamasa tu kwa Watanzania wengine wote kuendelea kushow love ama kutoa support kwa Mbwana Ali Samatta. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, Aston Villa wameweza kupoteza kwa kufungwa goli 3-2 na wako katika nafasi mbaya kwenye msimamo wa ligi kwa sababu wapo kwenye zile nafasi tatu za mwisho za kushuka daraja, au sio? Tuombe kwamba waweze kufanya vizuri kwenye michezo mingine ijayo, kwa sababu hiyo ndio itakuwa salama yao ya kuendelea kusalia kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza. Una mtazamo gani? Umeangalia game hii, una kipi cha kusema? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.